Unaweza ukawa umepata changamoto na mkanganyiko kwamba ni aina ipi hasa inayokufaa: surface irrigation, subsurface irrigation.
Drip irrigation, Sprinkler irrigation.
Hujambo mtazamaji wa Maco TV na karibu. Kuna aina tofauti tofauti za umwagiliaji ambazo zipo na ambazo umezisikia. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukipata mkanganyiko ni aina ipi hasa inayofaa kwa ajili ya umwagiliaji wako shambani. Kuna aina hizo, mojawapo kuna surface irrigation ambayo ni aina ambayo ni very common sana kwamba hauhitaji pipe, hauhitaji mabomba kwa ajili ya kufanya irrigation, unachimba tu mitaro kwa ajili ya kuleta maji shambani kwako moja kwa moja. Kuna aina nyingine ambayo ni drip irrigation. Aina hii ni very common sana kwa sababu inaitwa ni umwagiliaji kwa njia ya matone. Na aina nyingine inaitwa ni subsurface irrigation. Aina hii ni kama drip tu, lakini ni kwamba zile pipe ambazo zinamwaga maji zimechimbiwa kwa ndani na hivyo zimetobolewa, kwa zinamwaga maji moja kwa moja ndani kwenye udongo na kumfikia mmea. Na pia kuna aina nyingine ya mwisho ambayo ni sprinkler irrigation. So mtazamaji, unaweza ukawa umepata changamoto na mkanganyiko kwamba ni aina ipi hasa inayokufaa kulingana na mazao unayoyalima, kulingana na eneo na shughuli zako zote za kila siku zinazokufaa. Video hii ni kwa ajili yako mtazamaji. So kama huja subscribe, please subscribe, na pia kama upenda video hii naomba uwe sehemu ya video hii, like, share, na pia kama una maoni, let's go, angalia cha kufanya. So kitu cha kwanza na cha muhimu zaidi mtazamaji ni aina ya zao unalolilima. Kulingana na zao unalolima ndo itakuja kudetermine kwamba ni aina ipi ya umwagiliaji ambayo itakufaa. Kwa mfano, mazao ya mboga mboga na matunda, drip irrigation imeonekana kufanya vizuri zaidi. Hata mazao ambayo yanapandwa kwa mstari, in row crops, drip irrigation pia inafanya vizuri kama mahindi na mazao mengine ambayo yanafaa. Na pia ukija kwa mazao kama mpunga, furrow irrigation ama surface irrigation imekuwa ikifanya vizuri. Kwa kulingana na zao lako ambalo unalilima ndio itakuja kudictate kwamba ni aina ipi ya mfumo wa umwagiliaji ambao unakufaa zaidi. So mtazamaji, zingatia hili. Unaweza ukaangalia kwamba ni aina ipi ya mazao unayoyalima na ni ipi mfumo wa umwagiliaji ambao unahitaji kufunga uweze kufanya na kupata faida kwa mtazamaji. Kitu kingine cha kuzingatia wakati hujachagua ni aina ipi ya umwagiliaji unayokufaa ni pump. Unless unatumia umwagiliaji wa gravity, manake shamba lako liko bondeni, kwa maji yanaweza kashuka yenyewe bila kutumia pump. Otherwise kama maji shamba lako lipo tambarare ama lipo kwenye mlima, kwa unahitaji maji yatoke chanzo kilipo na kufika kwenye shambani kwako kwa kutumia pump. Hii ni kitu cha kuzingatia. Na kwenye pump tunaangalia vitu vikuu viwili. Utaangalia ni head na flow rate ama discharge. So zingatia hivyo kabla hujaenda kununua pump kwamba pump yangu ina head ya kiasi gani na pia ina discharge ya kiasi gani. Hii inategemea na ukubwa wa shamba, inategemea na umbali pia maji yako unapoyatoa. So zingatia vitu hivyo vitatu wakati unataka ku decide aina ipi ya umwagiliaji. Na pia kuna wengine wanapendelea kwamba anamwagilia moja kwa moja, kwamba wakati ana pump ndo anamwagilia kule kule. Wengine wanatumia reservoirs au tank ambayo inakuwa raised. Hii ni common sana kwa aina ya drip irrigation. Kwa hiyo drip irrigation watu wanafunga kwanza raised tank, then ndo wanamwagilia wakati ambapo wanahitaji kumwagilia na sio wakati pump inapokuwa inafanya. Kwa pump kazi yake inakuwa ni kupump tu maji na kuweka kwenye tank, then unamwagilia wakati unapotaka kumwagilia ile under gravity ama under pressure ya kutumia nini ya tank. Kwa zingatia hiyo. Kwa pump pia unaweza kuitumia ndio iwe kigezo kwamba ni aina ipi ya irrigation inakao kufaa. Wengine kama hiyo ya kumwagilia moja kwa moja, sprinkler wanatumia hivyo, na pia drip irrigation unaweza kutumia. So pump yenyewe inategemea na capacity kwamba ukubwa wangu wa shamba ni kiasi hichi, then nataka kutumia pump, kwa pump itakayonifaa ni aina gani ya pump, chanzo changu cha maji ni kipi, ni kisima, ni mto ama ni nini? Hiyo ni vitu vya kuzingatia wakati unataka kuselect aina ya umwagiliaji. Sababu nyingine mtazamaji ni gharama. Kila kitu ambacho tumekitaja huko mbele, kuanzia pump, kuanzia mifumo yenyewe ya umwagiliaji ambayo itahitaji kufunga shambani kwako ina gharama. So kuna mifumo ina gharama ya bei juu, kuna mifumo ina gharama ya kati na kuna mifumo ina gharama ya chini. Na pia wakati unachagua aina ipi, usiangalie tu gharama, unaangalia kwamba hata time management, kwamba payoff na kuja. Kwa nini sana tuna recommend kwamba mtu kutumia hasa drip irrigation? Ni kwa sababu ya faida zake. Ndiyo ni gharama wakati unapoanza. Kwa mfano unapotaka kufunga drip irrigation kwa mfano eka moja, Inaweza kagharimu sio chini ya milioni 1.5 mpaka milioni 2, wengine mpaka milioni 2.5 pia kwenye kufunga mfumo kwenye heka moja ya drip irrigation. Lakini sasa ukiangalia faida zake kwenye time frame kwamba ukifunga mfumo mmoja wa drip irrigation unatumia kwa time frame ya miaka 3 mpaka miaka 4. Kwa ndani ya miaka yote hiyo hapo ukiangalia hubadilishi tena mfumo wa umwagiliaji, so unaangalia kwamba ni one time spend kwa miaka 3 mpaka 4 kutegemeana na matunzo yako unayotumia, kuliko kutumia mifumo mingine ya umwagiliaji ambayo gharama yake inakuja kwenye cooperate. Kwa mfano kuna unatumia sprinkler irrigation ambayo ni ile kumove kama inahitaji mtu kwamba unamwagilia sehemu hii hapa, sasa una move unasogea tena mbele, unatumia hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni gharama kwenye upande wa cooperate, ni gharama kwenye upande wa repair. Na kuna zingine ambazo gharama yake ni kubwa kama center pivot, huwezi ukaseti kwa ajili ya kumwagilia eka moja ya nyanya kwa sababu ni a lot of months, na mkulima wa kawaida kuja kwa afford inakuwa ni shughuli kubwa sana. So mtazamaji, mfano wa shamba hili unaoliona hapa tayari tumeshafanya installation ya drip irrigation kwa hapa, na wewe kama utahitaji kupata huduma hii ya drip irrigation unaweza ukatuconsult pia. Na pia kama utahitaji vifaa na uweze kufunga wewe mwenyewe drip irrigation, unaweza ukaja ofisini kwetu ama ukatutafuta hapo tukakufanyia hiyo huduma, ama tukakuelekeza ukanunua tu vifaa then ukaenda kufunga wewe mwenyewe. Pia kwa ushauri na maelekezo, ama wewe umefunga mfumo wako wa umwagiliaji umekusaidia kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukaandika kwenye comment box hapo. Pia kama huja subscribe, please subscribe kwenye channel ya Maco TV. Thanks for watching.